Ningependa kuchangia hapo kwa WHO recommends, yani ile recommendation ya wataalamu ni kwamba inatakana ukuwe na 150 hours of active exercise or being active per week.
Ndio.
Na hii ni recommendation from tukiwa whether you are, we ni mtoto ama we ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa sababu just hiyo passive walking ama hiyo activity yenye unafanya, it's recommended at about 150 hours.
Ndio.
So hiyo ni kama 30 minutes every day for 5 days.
Ndio.
Na hiyo ni nataka kutilia mkazo kwa sababu sisi tu katika ile hali vile tuliumbwa, tuliumbwa tukue active.
Ndio, bila shaka. Ndio.
That's why tuko na miguu miwili na tuko na mikono miwili.
Ndio.
Inatakana tukue upright. And in that so doing ndio tutazuia other metabolic diseases kwa mwili yetu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni pamoja na obesity, like watu kuwa na uzito zaidi.
Ndio.
Tukiwa hivyo ndio tunafanya heart yetu ikuwe active, na ndio tutazuia other diseases kama pressure, high blood pressure na hata sukari, sababu the more active we are, the more tuko na hiyo our heart is active.
Ndio. Naam. Ndio.
Katika hospitali nimepata kugundua kwamba uzito unachangia pakubwa hata kwa mashida ya viungo.
Ndio. Ndio.
Currently wagonjwa wengi wenye ninawapata wenye wako na shida ya magoti, napata pia wako na BMI ya juu.
Ndio.
Unapata kwamba mtu kilo yake iko juu.
Mwili umeshindwa kubebwa.
Ndivyo.
Ndio.
So one of the things currently ninasisitiza ni kama umekuja na uko na magoti inauma ama viungo ama hip inauma na uko na kilo ya juu, kitu ya kwanza before ni kushughulikie, nataka u incorporate exercise plus weight loss katika management yako.
Ndio. Ndio.
Ukipunguza tu kilo, there is a 30% reduction ya pain.
Ndio.
Ndivyo.
Naam. Endelea.
So ndio nilikuwa nachangia kwamba hiyo mazoezi ni muhimu sana katika sisi binadamu.
Naam. Shukran sana daktari. Najua mara nyingi huko katika masuala ile speciality ya upasuaji, na mara nyingi ni vizuri tujue ni wakati upi mtu sasa anafaa afikie upasuaji. Umezungumzia swala nyeti kwamba kuna watu wako na uzani wa juu ama uzani mkubwa, unapata kwamba mtu analalamika kwamba my ankles are aching, miguu yangu nasikia ni uchungu uchungu, labda ajui kwamba labda ni mifupa inaanza kuleta issue. Ni wakati upi mtu sasa anafaa aende katika upasuaji?
Ndivyo. So tuko na, inalingana na shida yenye mgonjwa ako nayo. Kama mtu for example amevunjika, kuna ile kuvunjika yenye hahitaji upasuaji, lakini kuna ile kuvunjika usipofanya upasuaji hii shida yako haitawahi tatulika.
Ndio. Naam.
The same thing na all parts ya viungo zetu. Tuna categorize maumivu na tuna sana sana watu niseme umekuja na magoti inayouma na wewe ni kijana ama wewe ni kijana mdogo, nitataka kujua hii shida yako ya magoti kuuma imetokelezea, imekuja kwa sababu gani. Maybe ulikuwa unacheza ukatwist magoti, na kutwist hiyo magoti ukafanya kitu, kuna viungo kule ndani ya magoti inaitwa ligaments. Kunaweza kuwa na ligament inaitwa anterior cruciate ligament, ama huko ndani kuna viungo small ligaments tunaangalia.
Ndio.
So kuna ile tunakuweka hii yako fanya mazoezi, kuna zile zinapona tu kwa sababu ya kufanya mazoezi.
Ndio. Ndio.
So hapo ndio mwenzangu ataingilia.
Ataingilia, atatueleza.
Na kuna ile sasa hii imeadvance, hata tukifanya mazoezi haitatibika.
Ndio.
So hiyo tunaenda kwa upasuaji.
Upasuaji.
So lazima tuangalie degree ya injury na kama hii inahitaji other modalities. So katika Hospitali penye tunafanya, kwa sababu is a specialized unit, kila mtu ako na role yake.
Ndio.
Tunaangalia hii bado haijafikia hapa, hii fanya haya sasa ndio mwenzangu anaingilia. So ina depend na category ya injury, ndivyo.
Naam, shukran sana.